Bwana Yesu Kristo asifiwe wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Shalom shalom. Mimi ninaitwa Eva. Ndugu zangu wa Tanzania, nimeona niongee kidogo tu kwa habari ya mijadala inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu viongozi wa dini walipokutanika Ikulu kwa Mheshimiwa Rais. Kwanza niwaambie mambo mawili tofauti. Kuna mambo mawili tofauti. Kuna tofauti kati ya viongozi wa dini au kiongozi wa dini na tofauti kati ya mtumishi wa Mungu au watumishi wa Mungu wa kiroho. Hawa ni watu wawili tofauti. Unajua dini zilikuwepo before Christ. Around the 16th and 17th century dini zilikuwepo. Kama utasoma religion history utaona kwamba dini zilikuwepo before Christ, na Yesu alikuja kwa sababu dini zilishindwa kufanya vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. So Yesu alikuja ili kuleta wokovu, Yesu hakuja ili kuleta dini. Yesu alikuja ili kutengeneza wanafunzi, Yesu hakuja kutengeneza viongozi wa dini. Kwa maana viongozi wa dini walikuwepo na dini zilikuwepo, lakini zilifanya vibaya mbele ya Mwenyezi Mungu kipindi hicho. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamtuma Yesu Kristo mwanae pekee ili aje tena akafanya upatanisho kati ya watu wake hawa na Mungu kupitia wokovu. Sasa basi tunaona kwamba Yesu Kristo alileta wokovu na sio dini. Yesu Kristo alitengeneza wanafunzi wa Yesu Kristo na wala sio viongozi wa dini. Kipindi fulani hivi Yesu Kristo ukisoma katika Injili ya Yohana, Injili ya Mtakatifu Mathayo, Injili ya Mtakatifu Luka, Injili ya Mtakatifu Marko, utaona kwamba Yesu Kristo alikuwa akipambana sana na hawa viongozi wa dini almaarufu wakiitwa Mafarisayo na Masadukayo kipindi hicho. Sasa Yesu Kristo alikuwa akidili nao sana, akiwaambia kwamba kwa nini nyie Mafarisayo na Masadukayo wanafiki? Nyie ni wanafiki kwa maana mnaijua kweli ya Mungu lakini hamwafundishi watu wa Mungu waijue kweli ya Mungu. Kinyume chake mnawafundisha mapokeo ya dini zenu na mapokeo ya kibinadamu kwa ajili ya maslahi yenu binafsi. So tunaona hapa Yesu Kristo mwenyewe aligombana nao, alikuwa akitofautiana na hao viongozi wa dini, Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hiyo wanachadema, nimeona jinsi mlivyo comment kama mmevunjika mioyo kuhusu viongozi wa dini. Mmevunjika mioyo kwa sababu mlitegemea nyie ndio waumini wao, mlitegemea wakienda huko kwa Mheshimiwa Rais sehemu nyeti kama ile, Mungu amewapa kibali hicho kikuu kukutana na Mheshimiwa Rais wa nchi. Kabisa tulitegemea kwamba sisi waumini wa viongozi hao wa dini basi kwamba viongozi wetu wa dini wangeweza kutusemea matatizo yetu mbalimbali kisiasa, kijamii, kiuchumi na kila nyanja. Unapopata mamlaka ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa nchi, Mheshimiwa Rais wa nchi ni mtu mwenye mamlaka kubwa sana katika nchi. Kwa hiyo unatakiwa udili katika nyanja zote. Kiongozi wa dini ukikutana na Mheshimiwa Rais lazima usemee kero za wananchi wako kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni, kila kitu na kiroho. Unasemea, unawakilisha waumini wako. Waumini wako ni wanasiasa, waumini wako ni viongozi wa siasa, waumini wako ni viongozi wa vyama vyote vya siasa. Sasa tunapoona tena kwamba viongozi wetu wameupata, Mungu amewapa kibali, tukasema asante Mungu, leo umewapa kibali viongozi wetu wa dini wakaongee na Mheshimiwa Rais kwa ajili basi tupate hata ahueni. Basi tunaona tena watumishi viongozi hao wa dini tena nao basi wamefika pale, wakaenda kibinadamu tu, wakaenda, hawakwenda kiroho. Mimi naweza kusema kwamba in short, naweza kusema kwamba viongozi hao wa dini walikwenda kimwili au kibinadamu, hawakwenda kiroho au kimungu vile kusudi la Mungu lilitaka kwamba watumishi wao wawakilishwe waumini wao. Basi hebu tuache hilo, tuwasamee viongozi wetu wa dini, kwa maana pia nao ni wanadamu, walikwenda kibinadamu, wametenda kibinadamu, na binadamu wote hukosa. Na hata neno la Mungu linasema katika Yeremia kwamba maandiko matakatifu kitabu cha Yeremia, amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. So viongozi wa dini ni wanadamu, wamekwenda kibinadamu, na sisi tuwategemea wanadamu. Basi kwa hiyo tuwasamee, kwa maana hawakujua la kufanya kwa wakati huo. Basi tumtegemee Yesu Kristo, tumtegemee Yesu Kristo pekee, ambaye yeye basi Mwanadamu, yeye ni Mungu, ili aweze kutupambania haki yetu mbele ya Mheshimiwa Rais. Ni dhahiri kwamba wanasiasa, wanachama wa upinzani kwa kipindi hiki tumeonewa sehemu mbalimbali, tumeonewa na wakati mwingine Mheshimiwa Rais hajajua hilo, tumeonewa, ni kweli hiyo iko dhahiri. Lakini basi hebu tumweke huyu Yesu Kristo tukimtumaini yeye, kwa maana Yesu Kristo alipotengeneza wanafunzi, kuna mwanafunzi wake mmoja ambaye alimpenda sana, alikuwa akiitwa Petro. Akamwambia Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa, na mwamba aliosemea Yesu hapa ni mwili wa Petro. Kwa hiyo miili yetu sisi wanafunzi wa Kristo, miili yetu sisi wanachadema, miili yetu sisi wanadamu ni ndio makanisa ya kweli ya Kristo. Na ndio maana katika Warumi 12 anasema ya kwamba itoeni miili yenu kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Paulo alikuwa akiwaambia kule Roma, wa Roma kwamba embu itoeni miili yenu kwa dhabihu ya haki takatifu ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Kwa hiyo sisi wanadamu, sisi wanachadema, tukiitoa miili yetu, na sisi Watanzania kwa ujumla, tukiitoa miili yetu kuwa ibada yenye maana mbele za Mwenyezi Mungu, ndipo Yesu Kristo Mungu aliye hai juu mbinguni atatupigania haki zetu mbele ya Mheshimiwa Rais, na sio kutegemea wanadamu. Kwa tutaona tena katika maandiko matakatifu Mathayo 7:21, Mungu alisema kwamba kupitia neno lake, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye yule ayafanyaye mapenzi ya Mungu aliye mbinguni. Kwa hiyo hawa wanaotaja Bwana Bwana au wanaosema Mungu Mungu ni hawa viongozi wa dini wanaoshika Biblia takatifu na kutaja Mungu Mungu and so so, lakini akasema kwamba hamtaingia ufalme wa Mungu kwa kutaja Bwana Bwana, bali kwa kama mtayafanya mapenzi ya Mungu. Sasa watu ambao pia yawezekana labda huenda yawezekana wao wenyewe wasiingia ufalme wa Mungu, tunawategemeaje wao kututetea haki zetu mbele ya Mheshimiwa Rais? Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Hivyo basi tumeona kwamba sisi tunatakiwa tudili na Mungu ili Mungu aweze kudili na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya haki zetu, kwa ajili ya kuonewa kwetu, kwa ajili ya kero zetu mbalimbali. Na ninaamini iko siku tukiendelea kumuomba huyu Mungu, tukiendelea kudili na huyu Mungu, iko siku huyu Mungu atatupa kibali. Wanachadema wa Chadema, wanachama wa upinzani kukutana na Mheshimiwa Rais Ikulu, ili Mheshimiwa Rais aweze kutatua na aweze kutetea haki zetu kama wanachama wa upinzani au kama wanachama wa Chadema au kama wanasiasa wa upinzani nchini Tanzania. Mungu atubariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu imarisha, linda amani ya Tanzania. Mungu mbariki, mlinde Mheshimiwa Rais, mbarikie hekima yako na maarifa yako katika kutuongoza sisi watu wako wote Tanzania. Nimeomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.